Mshindi wa tatu eh?
Ndio.
Ah, unaenda kama nani mshikaji wangu?
Yeah, it's your boy Melodious.
Melodies.
Yeah.
Unaweza ukashare na sisi experience ya kushiriki mashindano ya TDT kwanza from day one.
Mm.
Yeah, mpaka mashindano yanakamilika na nini. Tupe experience yako ya kushiriki TDT.
Mhm.
Kwanza ni kuendelea kukuza sanaa yangu, kitu cha kwanza.
Mhm.
Nitamani kukuza sanaa na ndio maana nikafika kwa ajili ya kufanya mashindano.
Kitu gani kilikuogopesha siku ile?
Okay.
Maana washiriki mlikuwa wengi. Kuna watu unajua, sio kwa ubaya, kuna watu walizomewa, kuna watu walichekwa, lakini kuna watu walipigiwa shangwe.
Yeah.
Nini kilikutisha siku ile?
Kunitisha kwanza nilikuwa ni shindano la kwanza.
Aha.
Kwamba ilikuwa ni shindano la kwanza, kwa hiyo ndo kitu ambacho nilikuwa nacho, sipo nacho. Nipo comfortable ila naogopa kidogo.
Ah, ulikuwa unaogopa.
Kuna zile moment yoga zinatokea katikati maybe ya performance ama ukiwacheki majaji na nini.
Ila
Mm.
Hizo moment zilikuwaje?
ile pale kwanza unaangalia jaji, unaona kama comment anayetaka kutoa, mbona kama ya kiwaki unamwangalia
Ya kiwaki. Inakatisha tamaa.
Okay.
inakatisha tamaa mapema, unaona max nazozipata hapa mbona kama zita
Haziendani.
Kwa hiyo kuwa mshindi wa tatu unahisi ulideserve ama kuna namna fulani hivyo wamekuonea?
Kitu.
Ulitakiwa uwe wa kwanza.
Siwezi kusema majaji wamenionea. Walivyojaji wao ndo ambavyo nilichokifanya.
Okay.
Yeah.
Basi sawa.
Ila ulikuwa na ngoja, alikuwa anajiona kuwa kama ni mshindi.
Leo.
Kujiona kama mshindi lazima nijione kama mshindi.
Ulikuwa unajiona huko eh?
Yeah.
Okay.
Sawa. Haina shida.
Basi sawa, PPT pia PPT.
Ehe.
Anaenda kama PPT, asogee hapo kwenye mic.
PPT,
Kwa sababu sisi tuna dakika chache sana.
Johnny King. Sawa.
Tutori zaidi.
Hata mmoja mmoja
Maybe next week huko.
PPT karibu. Mambo.
Mimi niko poa sister.
Fresh.
Furaha hichi kidogo kibaba kutoka haba na haba, pumzi likabala bado tukawa hada kwenye game nitakwepo. Mimi ni modo bongo nyoso, so kitoto soko moko la msoto. Hasa sisi ndo wale tulombiwa hatutoki. Sikutaka kubisha ila ngoja nijifix. Nimeuza sana makopo nipate hela ya kula ya kinasa makoto sintochekea Pamela. Ni mwendo wa dua Dagon mpaka Shanghai, yani fulu makeke lugha zetu kisandawa. Tume sweet sweet sana kwenye mvua na baridi, kuto tunapambana dua nyingi kwa sagodi. Ila chijabu tukonekana machoko, wakatuzidi walopita njia za mkato kila kona, kila kona kelele. Wasonipenda lazima tu ni wakele. Mnataka mnipe ndulele, mnanonea wivu navyocheza kama Pele.
Chop chop chop.
Niendelee ama nisiendelee?
endelea.
Niendelee ama nisiendelee?
Endelea.
Niendelee ama nisiendelee? Sikia, sikia.
Ah, sasa usiendelee, time yetu bana.
Usiendelee.
Time yetu imekata sana au vipi eh?
Huyu jamaa tutakuwa tunadedi naye Jamii King.
Yeah. By the way, PPT alideserve pia kuwa nafasi ya pili.
Mm.
Ni mkali au vipi eh?
Of course.
Hata ya kwanza pia inawezekana alideserve.
Ah, huyu ni mshindi wa kwanza kwa mimi lakini.
Okay.
Nini sasa? Mimi napenda rap.
Heshimuni
Nielewe, sio kwa TDT.
majaji.
Kwangu mimi huyu ni mshindi wa kwanza. Sawa.
Kwa unataka kusema kwamba Panda Boy sio mshindi wa kwanza au?
Ndugu yangu, kazana pale pale. Kazana pale pale. Njoo hapa wewe mshindi wa kwanza.
Njoo.
Anataka kusema Panda Boy sio mshindi wa kwanza.
Aliyesema mshindi wa kwanza aje hapa. PPT asante.
Hebu PPT basi tu, kabla ya Panda Boy hapo, sema chochote kwanza.
Asante.
Sisi tunategemea kukuona ukiwa mbali zaidi kwa sababu talent yako ni kubwa na nini.
Ni kubwa of course.
Tayari baada ya TDT watu wengi wameona talent yako.
Of course mwenyewe nimefurahi kwanza kwa hichi nilichokifanya. Hata hivyo bado naendelea kupambana kwa sababu toka nilipokuwa shule ya msingi hichi kitu nilikuwaga nakifikiria sana, nikasema natamani nifike sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hivyo nitaendelea kupambana hata kama masuala economy tena na yumba, lakini anyway hivyo hivyo mdogo mdogo najua God naye ana bless.
Hela.
Anyway,
Okay.
Sawa.
yeah.
Big time.
Chukua tano ndugu yangu, chukua tano ya.
Anachonifurahisha anajiamini sana. Asante PPT.
Okay.
Safi, anakwambia God ana bless.
Gari ana bless.
Yeah.
Kuna mstari mmoja alisema mpaka Dagon anakoma.
Bana,
Nikakumbuka kulikuwa kuna Jumapili ya kumpiga Dagon.
Ya dago.
okay. Mshindi wa kwanza bana kutokea TDT ana tuzo yake kama unavyoiona hapo, Panda Boy.
Alo. Kuma jamani. Ambao tuna namba ya Panda Boy. Tunakoma ndugu yangu.
Alafu pia sio tu tuzo, yeye ndo mshindi ambaye tuna uhakika kwamba ana collab na B2K audio pamoja na videos, ndio eh?
Mhm.
Ndio.
Yani hiyo tumesha note kwamba tunaisubiri hiyo project ije.
Sawa, mimi niende straight kwenye maswali.
Okay?
Naam.
Panda Boy, kwa nini ulishiriki TDT?
Naam.
Mm.
Mimi nadhani kushiriki jambo kama hili la kisanaa, mi kazi yangu ni mziki. So chochote ambacho kinakuja mbele yangu ambao nahisi kinaweza kikanisogeza kwenye sanaa yangu, naweza nikashiriki. Sio hii tu.
Mm.
Hata kama utaandaa wewe, Yani bali tu nikawa na uhakika kwamba hiki kinachofanyika nitashiriki na nikitokea nikashinda kitanisogeza kwenye sanaa yangu, kwa sababu nahangaika sana peke yangu. So TDT inakuwa kama ni push ambayo inakuja kunisogeza kwa asilimia kubwa sana, ndio maana nilishiriki.
Okay.
Washikaji
Mambo yalikuwa mengi. Subiri kidogo Sinju, mimi nina hamu kweli na huyu jamaa.
Ulikuwa unamtamani mshindi wa kwanza.
Nilikuwa namtamani. Maswali yalikuja kuwa mengi baada ya TDT kuisha.
Ndio.
Kwamba sio kwa waandaaji, kwako wewe, kwamba kwa nini Panda ameshiriki na kati tunajua tayari ni msanii mkubwa, angewaachia au wasanii wengine wote walioshiriki hawana shida nao ila wewe.
I got you. Yeah. Okay, narudi tena, sawa? Uwezi ukasema mkubwa, nitakwambia kitu kimoja. Juzi nilienda media fulani, sawa? Na hii tuzo ya TDT. Nilipofika pale kuna presenter ambaye mimi namfahamu miaka mingi sana toka mimi naanza kufanya muziki. Ila yeye alinifahamu juzi. Maana yake mimi sio msanii mkubwa.
Kwa kukuona.
Labda utuambie ulikuwa unapambania kitu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo TDT wamesema kabisa ukiwa mshindi wa kwanza unavipata.
Yaani
Kipi ambacho wewe ulifocus nacho zaidi?
Alikuwa anataka tuzo tu.
Focus yangu mimi nitakwambia kitu kimoja.
Ah, okay.
Mimi nimebahatika kukaa lebo Starbit miaka zaidi ya miwili hivi.
Hajawahi kufanya collab na B2K.
Sawa, sijaifanya collab na B2K. Unaweza
Okay.
Ni kweli.
ukaniuliza kwa nini nilipotangazwa nililia. Sikulia kwa sababu labda mashindano niliyabeba kwamba oh my god, yani kwa uzito sana. Inawezekana mashindano nikabeba kwa uzito, lakini chozi lilikuwa kwa sababu ya collab ya B2K.
Ah, okay.
Sikutegemea kwa sababu ushindani nilipokuwa nauweka kichwani na nilipokuja kuukuta mbele ya macho yangu ulikuwa ni tofauti. So sikutegemea kwamba naweza mimi ndo nikaichukua hii tuzo na nikachukua hiyo collab. So nilishukuru kwa sababu naamini 90% Makambako na sehemu yote ambapo Eliolama inasikika, nitapoachia collab yangu mimi na B2K, kwa sababu itakuja full package, inakuja audio, inakuja na video.
Yeah.
Ukikaa kama msanii ukafikiria kwamba hiyo vyote audio plus video, ukamweka B2K kwenye level yake saizi, uanze kumuingia afanye collab na wewe, utajua kwamba utatoa shilingi ngapi mpaka upate audio na video na B2K.
Noma.
Lakini mimi tuzo inafanikisha. So unaweza kuona kwamba tuzo wao walichukulia ni ndogo sana. Ndio maana baada ya mashindano kuisha kila mtu akaidefine tuzo kivyake. Ilikuwa ndogo, ilikuwa ndogo. Mimi nanipa collab ambayo inanigharimu niwe na zaidi ya milioni na upuuzi.
Tuzo ni kubwa jamani.
Okay.
Zaidi ya milioni na ujinga, ili nipate collab na B2K audio na video.
Tuzo ni kubwa.
So unaweza kuona kwamba tuzo inaniwekezea zaidi ya milioni. So sio kitu kidogo. Uweze ukasema hiyo tuzo inaweza kuwa ni ndogo.
Okay.
Yeah.
Sasa majibu aliyotoa hayo umemjibu Queen Shiva alivyosema wewe kwa nini umezimia? Unaelewa? Hapa mimi mwenyewe ulivyonijibu hapa ndugu yangu sina shaka na majibu yako. Kumbe ndugu yetu anasema alichofurahia ni collabo.
Ndio.
Yamejitosheleza.
Ndio.
Ndio kitu alichokuwa nakitamani. Utakipata ndugu yangu.
Mimi bado.
Na umekipata tayari.
Ninayo. Bado video ninayo.
Panda Boy.
Naam.
Uliona mashindano magumu sana, lakini mashindano yakaanza kuwa rahisi baada ya kumuona mshikaji wako ambaye alikuwa judge Shemi yuko pale.
Hapana.
Inasemekana ulibebwa.
Hapana.
Kweli?
Nikwambie kitu kimoja.
Hebu wasafishe. Unajua TDT mimi sina shida nao.
Subiri, subiri.
Nyinyi hapo.
Nitakwambia kitu kimoja, sawa?
Ehe.
Ukisema habari ya ushikaji kwenye kazi, uwezi ukasema mimi Mkwizu sio mshikaji wangu. Nitakukataa. Uwezi ukasema B2K mwenyewe sio mshikaji wangu. Nimekaa naye miaka miwili.
Majaji walikubeba.
Maana yake uwezo wangu mimi wanaujua, sijui unaelewa. Nitakukataa. Na ukisema kwamba wamenibeba, mimi nitakwambia tu kwamba nilipambana ili nipate tuzo, sio kwamba niende kwa majaji. Maana yake jaji mimi simpi hata mimi ili anibebe mimi, hapati impact yoyote kwangu mimi. Hapati impact yoyote kwangu mimi. Hakuna jaji ambaye mimi akinipa max nikipata collab na B2K nitampelekea 700,000, 200,000, laki, hayupo. Maana yake hakuna mtu ambaye anaweza akashindwa kuangalia kipaji chako, wewe unafanya nini juu ya jukwaa ili akupe zawadi yako. Sidhani kama kuna kubebwa, kwa sababu hakuna ambaye anaingiza impact kwa msanii pale.
Okay.
Yeah.
Basi kwa dakika moja pia bana Eddie yuko hapa, Eddie TZ, ndio?
Edi. Edi.
Aseme kitu kuhusiana na TDT.
Yes, hii tuzo mmeongezea Panda au mlijua kabisa mshindi ni Panda? Ili jina. Mlijua mshindi ni yeye? Au mmeongezea?
Hapana, ila kwa asili ya msanii kaona bora aende akaeka kabisa na jina lake.
Ah, ameongeza mwenyewe.
Sini yake sasa tuzo ilikuwa ya TDT, sasa tuzo ni ya Panda Boy.
Ni ya kwake.
Yeah.
Sawa. Ehe. Tuambie chochote bwana kuhusiana na TDT mwakani tena?
Okay, kwanza mwakani tupo kama kawaida, ila pia nichukue muda huu kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa uongozi wa Elolama kwa ujumla, The Big Cabin ambao niliwakabidhi kijiti toka mwanzo.
Asante. Ndio.
Tumfanye vizuri toka mwanzo mpaka mwisho, na muda huu tayari Lini ashamaliza collab yake na B2K, tupo kwenye process ya video.
Ndio.
Ndugu yetu PPT ameanza mchakato leo, pia Melodies kashamaliza audio yake, bado video. Kwa hiyo mchakato unaenda vizuri, tunashukuru sana.
Twende kwa pamoja. TDT inasema asanteni, mwakani tuko hapa tena kama kawaida.
Sawa.
Yeah.
Karibuni sana. Mimi sina swali ndugu yetu.
Okay.
Mmeifanya kazi vizuri, jambo limekuwa kubwa.
Hongereni sana bana.
Tunashukuru sana.
Yes, hongereni.
Kusini kidogo tumeweza kuiheshimisha na kuleta kitu cha tofauti ambacho hakijaitokea na sijui kama kikitokea kitakuwa kubwa kama hichi. Maana mpaka sasa hivi sijajua kama kuna malalamiko yote yapo
Hakuna.
Hayapo. Mpaka sasa hivi fresh.
Asante sana.
Basi sawa, si time yetu imekata, inabidi tu log out kwa sababu vitu vingine inabidi viendelee. Tucheki hapo kwenye IG, andika Elolama FM.
The Big